Kitu kimoja muhimu sana katika mataifa yote duniani.
Elsewhere, flood waters from River Kibwon have displaced more than 500 residents in Karachuonyo constituency, Homa Bay County, after the river burst its banks, spilling into villages like Osodo, Kasdona, Kamuga and Nyaola. Homes, farms and livestock shelters were submerged, forcing families to seek refuge at Simbi Kogembo dispensary. Red Cross official Samuel Omondi has sounded the alarm, calling for urgent support from government and humanitarian agencies as rains continue to pound the region.
Sisi tumevurutwa na maji usiku wa leo, hatuna mahali pa kuenda tena. Watu wa Red Cross wameshasimama nasi miaka 6 zote kama tunahangaika tu na hii maji. Hii mwaka tu kujua tutafika huku tena mambo na maji, kwa sababu tulidanganywa tunakuja kufanya nini? Tunakuja kutengenezewa hiyo mtoni, ache kutumwagia maji huku kwa maboma. Saizi tumehamishwa, tuko nje ya manyumba zetu, tunahangaika, tuna watoto mkononi, maji imeenda na vitu zetu. Hatuna chochote sisi kule chini. Tumepelekwa na maji na mara mingi tunadanganywa na serikali kuwa inakuja kutusaidia.
Our message to our people living in areas that are commonly known for flooding is that we're still having rainfall from the weatherman's prediction. And so be cautious, let no one cross rivers that are overflown. Let no one drive behind rivers that are overflown.